Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa akaunti yetu bora, akaunti ambayo ndani yake tunavuna faida mbalimbali, ni akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani hafidhahullah. Nikwambie tu kama ndo kwanza kwa mara ya kwanza umepita katika akaunti yetu hii na ukaangalia darsa letu hili, nikwambie tu kwamba humu katika akaunti hii kuna darsa nyingi sana. Jambo la kufanya ni kuombe sana kwa hisani yako, jitahidi sana kwanza kuishare kwa nguvu zote ili watu waweze kupata maarifa haya. Na cha kufanya kingine ni hapo katika akaunti yetu hii utaona kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali naomba bonyeza hapo, kisha baada ya hapo itakuja alama ya kengele, bonyeza tena, utakuwa tayari umekwisha kuwa ni sehemu katika familia ya watu wa mwanzo kabisa kuwa watakuwa wanapokea darsa nzuri ambazo zimekuwa zikiingia humu kila baada ya wakati, darsa ambazo zenye manufaa ya hali ya juu. Ni katika akaunti hii ya Sheikh Yusuf Diwani. Lakini pia unaweza kumwambia ndugu yako, jamaa yako, popote alipo, yuko nje ya nchi, mwambie bwana, ingia katika YouTube, andika Sheikh Yusuf Diwani, basi itakuja akaunti yake, kisha mwambie subscribe na moja kwa moja abonyeze alama ya kengele, atakuwa tayari naye anapata material na faida kubwa kabisa ambazo zinapatikana humu ndani. Watu wengi, mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakinufaika sana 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 kupitia akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani hafidhahullah. Nikwambie tu kwa wakati huu, mimi ni Sheikh Sabasibu El-Kubra, ni Sheikh Sabas El-Kubra ambaye nitakuongozea kipindi chetu hichi bora kabisa ambapo ndani yake tunavuna faida kubwa. Kumbuka huu ni mwendelezo wa episode number 2 ya darsa ambalo litangulia la Suratun Nas. Shekhe alitoa darsa la kunako sura ya Qul a'udhu birabbin nas, vile ambavyo inaweza ikatumika katika utaratibu bora na ikaweza kuwa yenye matokeo makubwa kabisa ambayo shekhe alizungumza, na leo ataendelea hapo. Nikwambie hii ni sura ambayo kimsingi tunazungumzia ni sura ambayo ilimshukia Bwana Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka.
Sallallahu alayhi
Ilishuka sura hii Mtume akiwa yuko Makka. Ni sura ya mwisho kabisa ya Qur'an, ni sura 114 katika juzu la 30, na ni sura ambayo ina aya 6. Imeshuka Maka kumshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utaona 6 na 7 zipo karibu sana, na katika maajabu ya sura hizi zina ushirikiano baina ya suratu Al-Fatiha. Sheikh Diwani atakuja kuchambua hapa, tutaona vizuri sana. Katika kufanikiwa ya kwako kuna ushirikiano wa hizi sura namna gani, kwa mfumo gani, ndiyo elimu inakuja hapo. Na sura ya Al-Fatiha, yani suratul Fatiha kwa maana alhamdu, nayo pia imeshuka Maka. Zote hizi zimemshukia Mtume akiwa yuko Makkatul Mukarram. Wajala alhamdu ina aya 7, lakini hii ambayo tunazungumza ni Nasi ambayo ina aya 6, na yenyewe pia imemshukia Mtume katika ardhi ya Makkatul Mukarram kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende pamoja nami tumsalim shekhe, na kisha baada ya hapo shekhe aingie moja kwa moja katika mwendelezo wa hatua namba 2, lakini pia bado itakuwa ina mwendelezo mwingine inshallah. Endelea kufuatilia kwa kina kabisa ili uweze kupata maarifa haya. Assalamu alaikum sayyidi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhil karim, mpenzi mtazamaji, niko naye hapa mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Moja kwa moja nikwambie tu kwamba ni miongoni mwa mazao yaliyozalishwa pale Ghazali Muslim School, chuo kilichoko pale Kigoma katika mji wa Ujiji, eneo la Kabondo pale inapatikana madrasa, chuo kikubwa, chuo kabisa ambacho kimetoa watu katika hali ya juu kabisa, maarifa makubwa, chuo cha Ghazali Muslim School ambacho kimeasisiwa na Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe pamoja naye Sheikh Himidi Umar Mkunda, Sheikh Omar Himidi Mkunda. Bila shaka Sheikh Diwani ni matunda ya pale, pamoja nami ni matunda ya pale Ghazali. Kwa ukizungumzia Sheikh Yusuf Diwan lazima useme Al-Ghazali na hafidhahullah, lakini pia Sheikh Sabasib Al-Kubra lazima useme Al-Ghazali na pia hafidhahullah. Haya ni matunda ya mashekhe zetu, pia Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Dabbas ibn Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Mustafa ibn Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe na mashekhe wengine wengi mashallah. Sheikh wetu Sheikh Uwaisu mjukuu huyu wa Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe ni miongoni mwa watu ambao hakika wamekuwa wakitoa maalumati mbalimbali. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe Sheikh moja kwa moja aweze kuingia, kisha baada ya hapo aweze kutupa darsa katika sehemu ya mwendelezo ili uweze kujifunza jambo kubwa kabisa kwa wakati huu inshallah. Sayyidi, Karibu sana, tuko tayari kusikiliza na kuvuna maalumati hayo.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayyib. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma ba'da ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam,
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni katika mwendelezo wa darsa yetu kama ilivyo ada na kawaida, ili watu waweze kuifahamu vyema Qur'ani katika kutatua shadaid, kwa maana shida zao za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam, naam.
Lakini leo tunakwenda kuitazama Suratun Nasi, kwa maana sura ya 114, yani sura ya mwisho katika Qaimatul Mushafi Sharif, katika utaratibu wa Qur'ani au mashafu ni sura ya 114 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
14. Naam, taban
Lakini miongoni mwa sababu ya sura hii kumshukia Bwana Mtume Muhammadin ilikuwa ni kumnusuru na kumlinda kutokana na shari za mashaitan, kutokana na shari za uchawi na matatizo mengi.
sallallahu alayhi wasallam.
Nawe pia unaweza kuitumia sura hii kwa ajili ya nusura kutokana na shari za ibilisi na mashaitan, kutokana na shari za wachawi na uchawi wao, lakini kadhalika kutokana na shari za maadui wanaokufanyia hasad katika sehemu ya kazi zako, maadui wanaokufanyia hasadi katika familia yako, maadui wanaokufanyia hasadi hata katika afya yako wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa yetu iliyopita tulitazama namba 49 na tukasema ila madha tushiru hadhihi al-arqam, yani namba hii ina ishara gani, inatufunza nini, ili mimi na wewe tuweze kufahamu mazuri ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau tutayajua na tukayafatisha kama yanavyotaka, hapo ndipo tutakwenda kubaini na kuona muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'an.
naam, taban, taban.
Tunasema laqad anzala Allahu subhanahu wa ta'ala surata an-nasi lilisti'adhati min sharri shaitan wa hiya akhiru surati fil Qur'an.
Ayuha
Tunasema kihakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha suratu nasi lilisti'adhati min sharri shaitan, kwa ajili ya kuwalinda wanadamu kutokana na shari ya mashaitan.
yalla.
Wa hiya akhiru surati fil Qur'an, nayo ni sura ya mwisho kabisa miongoni mwa sura zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam,
Kwa hiyo tunapata kubaini ya kwamba suratu Nasi miongoni mwa asbabi zake Allah ameiteremsha lilisti'adhati min sharri shaitan, kwa ajili ya kuwalinda watu kutokana na shari ya mashaitan, lakini kadhalika na wachawi na mabala zao, maadui, mahasidi na mfano wa hao. Allah ameiteremsha sura hii kwa ajili ya kuwalinda wanadamu au wajilinde wanadamu kupitia katika maalumati yaliyo ndani ya sura hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
taban,
Lakini pamoja na kuwa Suratu Nasi Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa ajili ya kuwalinda wanadamu. Lau raja'na li awwali surati fil Qur'an wa hiya suratul Fatiha nara alaqatan adadiyatin ghariba.
Allahu akbar.
Lakini kama tutarejea vizuri kabisa tukatazama sura ya mwanzo au sura ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa ndiyo sura namba moja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, tukitazama kwa mtazamo wa ilmu na maarifa kama tulivyofundishwa na mashekhe zetu, hasa kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, kama tulivyopokea na kuchukua kutoka kwao vigogo hawa.
Allahumma ighfir lahum.
Allah awarehemu, awajalie kheri kubwa, ayape nuru makaburi yao kwa hurma na utukufu wake Allah, kwa kuwa wao wametupa sisi maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliopewa na mashekh zetu hawa biidhnillah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Lau kama tutarejea vizuri tukaitazama kwa jicho linaloona sura ya kwanza, kwa maana Suratul Fatiha, nara alaqatan adadiyatin ghariba, tutaona kuna mahusiano ya kihisabu yanayoshangaza baina ya sura ya mwanzo katika Qur'an na sura ya mwisho katika Qur'an.
Taban.
Kuna alaka, kuna mahusiano makubwa, mafungamano makubwa baina ya sura hizi mbili.
Mbili. Naam.
Nini maana ya mafungamano haya?
Naam.
Ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kutuambia ya kwamba kama mtu anataka kujilinda kutokana na shari ya shetani, shari ya wachawi, shari ya mahasid na mabala zao, basi lazima kwanza ajue alaka, mahusiano ya Suratul Fatiha na panatumiwaje sura hii Annasi, kwa sababu tayari ina alaka na Suratul Fatiha.
Naam. Naam.
Maalumati yanakwendaje ili mtu akitumia Allah atamlinda kutokana na shari ya mashaitani, maibilisi na mabala zao kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Sikiliza vizuri hapa na naomba twende sambamba na nitaeleza kwa utaratibu. Tunasema fa idha kanat suratu nasi nuzilat lilisti'adhati min sharri iblis, ikiwa kama hii suratu nasi kwa maana sura ya 114 ikiwa imeteremshwa naye Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha lilisti'adhati min sharri iblis, kwa ajili ya kuwalinda wanadamu kutokana na shari ya ibilisi.
Naam.
Fa inna surata al-Fatiha la tukhbiruna man huwa Allahu ta'ala. Bas bila shaka Suratul Fatiha hii itakuwa na kazi ya kutujuza huyu anayewalinda wanadamu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, yupoje, utaratibu wake upoje ambao ameujalia, ili lau tutayajua hayo, sasa tukienda katika Suratul Nasi Allah atatulinda na kutunusuru kutokana na shari ya kila mwenye shari kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Nani? Taban. Taban.
Hapa nataka nirudi kidogo katika Suratul Fatiha ili itupe dira na mwangaza wa kuiona Suratul Nasi biidhnillah, katika sala la isti'adha min sharri iblis, katika sala la kujilinda mwanadamu kutokana na shari za ibilisi pamoja na majeshi yake katika hali za aina kadha.
Naam. Allahu akbar. Taban. Naam.
Wewe ambaye kazini kuna hasadi nyingi zimetawala hapo kazini, basi huu ndio utaratibu bora biidhnillah, na tunatoa maalumati haya ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie, kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, kama utamshughulisha mtu aache yake asimamie majambo yako, basi lazima utagharamia thamani ya wewe kumshughulisha mtu na ili aweze kulifanya jambo lako katika hali za aina kadha.
Naam. In tushghil an-nasa taghram thamana.
Kwa hiyo cha msingi ni wewe upate maalumati haya ufanye mwenyewe. Ukitaka sisi tufanye inawezekana, lakini hautaepuka gharama katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kwa nini ikawa Suratul Fatiha ndiyo inatupa dira ya kuijua Suratul Nasi katika kumlinda mwanadamu? Hii inakuja katika hali ifuatayo. Tunasema fahia, sura hiyo kwa maana Suratul Fatiha tabdau biismillah, inaanza na neno linalosomeka Bismillah.
Naam.
Watuaddidu lana sifati arrahma wa annahu maliku yaumi ddin watuallimuna kaifa nahmiduhu wa nad'uhu wa nasta'inu bihi.
Allahu akbar.
Tazama hii Suratul Fatiha ni sura ambayo inayotuhisabia rehma nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sifa za rehma za Allah zimetajwa katika Suratul Fatiha.
Naam. Naam.
Wa annahu maliku yaumiddin, na inatueleza ya kwamba sifa za huyo Allah ndiyo mfalme anayotawala masiku yote mpaka siku ile ya Kiyama.
Naam.
Yeye ni mfalme katika siku hiyo. Watuallimuna kaifa nahmaduhu, lakini hii sura miongoni mwa taaluma zake inatufunza ni namna gani tutamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wanaduuhu, na namna gani tutamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wanastainu bihi, na namna gani tunaweza kumuomba msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala akatusaidia katika mazonge na matatizo na shadaid mbalimbali ambazo zimetusibu.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Hii ndiyo sura inayotoa dira na kadhalika inayotoa mwangaza unaokwenda kutuangazia katika Suratun Nasi, na tukaenda kuifahamu Suratun Nasi ala dawin sahihin quraniyin, katika mwangaza uliofasaha unaoambatana na Qurani yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Allah. Allahu akbar.
Sasa alaka zikoje? Mahusiano yapoje? Kwa nini nuru ya Suratul Fatiha ndiyo inayoangaza katika Suratun Nas? Ili Suratun Nas ifanye kazi zake ni kama jinsi ambavyo unavyouona kamar, mwezi.
Naam.
Ili mwezi uweze kupata kwa akisi mwangaza, lazima kupatikane jua.
Naam. Jua taban.
Ndio majambo yanakwenda katika hali za namna hii. Hivi ndivyo ilivyo. Mfano wa Suratul Fatiha ni mfano wa jua na Suratun Nasi ni mfano wa mwezi.
Mfano wa mwezi taban.
Kwa maana jua linatoa mwangaza, mwezi una aksi nuru katika hali ya aina kadha. Ndivyo ilivyo Suratul Fatiha inatoa mwangaza, Suratun Nasi ina aksi nuru, na katika nuru hiyo wanadamu sasa wanakwenda kupata faida kubwa katika kujilinda kutokana na shari ya mashaitan, shari ya ibilisi na matatizo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Tunasema indama nabhathu an hurufi Allah, ndo tunaanza maalumati sasa.
Naam, naam, naam.
Tunasema pindi ambapo tunapotafiti harufi za neno linalosomeka Allahu, tukitafiti harufi hizi fi surati al-Fatiha, katika suratul Fatiha najid, tutakuta hali ifuatayo: anna adadaha, ya kwamba idadi ya harufi zinazotengeneza neno Allahu, kwa maana alifu, lamu na he, yani harufi zinazotengeneza neno linalosomeka Allahu. Tutazikuta harufi hizo zimekaa katika hisabu isiyopungua namba 49, ile ile tuliyoiona katika darasa yetu iliyopita katika Suratun Nas, yani harufi zinazotengeneza neno Annasi tumeona ni namba 49, ambao huyu Annasi huwal mustaadhu, ndio yule ambaye anayeomba kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Katika Suratu Nas kule mwanzo. Taban. 49.
Lakini kadhalika Allah huwal mustaidhu, Allah yeye ndiyo anayelinda. Kwa hiyo tunaona hisabu za anayolindwa na hisabu za anayelinda zimekwenda katika hali ya pamoja biidhnillah.
Zinakwenda sambamba.
Kwa utakuta neno Allah sura katika suratul Al-Fatiha najidu an adadaha, tunapata hisabu yake ni 49 harfan. Yani ukitazama neno Allah, harufi zilizotengeneza neno Allah katika suratul Fatiha utakuta kwamba harufi zinakuja hisabu namba 49. Ai, maana ya 49 maana yake nini? Saba fi as-sab'a, Kwa maana ni 7 mara 7 bitamami wal kamal.
Saba. Naam.
Tena kwa ukamilifu na kutimia kabisa. Maana yake 7 mara 7 utakuta inakuja 49.
Naam.
Haizidi wala haipungui. Ndio maana tunasema bitamami wal kamal, yani imetimia na katika hali ya ukamilifu wa hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Fa harfu al-alif takarrara fi surati al-Fatiha 22 mara, yani harfu al-alif imejirejea katika suratul Fatiha mara 22. Ukisoma ukitafuta alifu ndani ya suratul Fatiha utakuta imejirejea mara 22. Wa harfu lami, na lam nayo pia utaikuta katika suratul Fatiha 22 harfan, kwa maana utakuta pia imejirejea mara 22. 22 mara, mara 22. Yani alifu katika suratul Fatiha zimejirejea mara 22.
Naam.
He nayo nini, lam nayo katika suratul Fatiha imejirejea mara 22. Jumlisha 22 jumlisha 22, hisabu inakuja 44.
44. 44. Naam.
Lakini wa harfu lha, na he nayo takarrara khamsa marat, imejirejea ndani ya Quran khamsu marat, mara tano. Wal majmu', yani mara tano. Wal majmu', na ukijumlisha sasa kwa maana 22 jumlisha 22 jumlisha 5, hisabu inakuja 49.
5 49.
Maana yake as-sab'u fi sab'i, maana yake ni 7 mara 7 katika hali za aina kadha.
7. Taban.
Tumeona kule katika suratu Nasi ya kwamba harufi zinazotengeneza neno annasi nayo imekuja namba 49.
Na 49. Naam.
Kwa hiyo unaona al-alaqatun adadiyatun baina surati al-Fatiha wa suratu Nas.
Naam.
Tunaona mahusiano ya kihisabu ambayo yanayoonyesha mambo makubwa yaliyo baina ya sura mbili hizi, kwa maana suratul Fatiha na suratul Nasi katika suala la isti'adha min sharri ibilisi wa shayatini wal husadi wa halumma jar, katika sala la kumlinda mwanadamu kutokana na shari za ibilisi, mashaitani, mahasidi, fitna, mabalaa, mikosi ya hali ya aina kadha. Suratul Nasi ni mujarabu sana, kinachotakiwa ni maarifa makubwa biidhnillah.
Taban.
Kwani ndugu zangu, hapa nataka nimalize katika episode hii niseme undhur mu'jizatan adadiyatan baina suratain, hebu tazama muujiza wa hisabu mbili baina ya sura hizi mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Inna adada kalimati awwali surati fil Quran al-Fatiha huwa 29 kalima.
Naam.
Tunasema idadi ya maneno yanayopatikana katika sura ya kwanza au sura ya mwanzo inayopatikana katika Quran, kwa maana suratul Fatiha, ukihisabu maneno yake utakuta maneno yanakuja ni 29.
Na 9. Naam.
Maneno ya suratul Fatiha ni maneno 29.
Allahu Akbar.
Wa adadu kalimati akhiri surat fil Quran annasi, yani na idadi ya maneno yanayopatikana katika sura ya mwisho wa Quran, kwa maana surati Nas huwa 20 kalima, ni maneno 20.
Naam. Naam. Naam.
Sasa katika mazingira kama haya, hebu chukua sasa ewe ndugu yangu katika hali ifuatayo: 29 jumlisha 20, hisabu inakuja 49.
Allahu Akbar. Jumlisha 20. 49. Allahu Akbar.
Naam. Sasa maana yake kwamba Suratul Fatiha na Suratul Nasi, Suratul Fatiha inatuambia ili nasi iweze kufanya kazi vizuri lazima ianze huku katika Suratul Fatiha. Swali ni moja la msingi. Je, inatumiwaje katika utaratibu gani ili kumlinda mwanadamu isiwe ni kama yule mtu ambaye anayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alafu Kalala akasema kwamba mchawi haji, hawezi kumsogelea. Mimi nakwambia ataroga anavyotaka, atafanya anachotaka, kwa sababu una silaha, hujui namna ya kuitumia. Maskini ya Mungu, fuatilia katika darasa zetu tukupe maalumat na maarifa kwa kadiri atakavyotuwezesha Allah, ili utumie haya wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie huwezi kuepuka gharama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anamaliza, anasema intushghil nasa taghram thamana, kwamba haya mafunzo majukumu yake na makasidi yake ni kwamba wewe mwenyewe uweze kujifanyia mwenyewe kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukitaka ufanyiwe na jopo la shekhe mwenyewe na timu yake, lazima gharama hautoepuka. Kwa hiyo tafakari, na ukiona kwamba ni muhimu shekhe akufanyie, basi fahamu kwamba gharama zipo tu, lazima uwajibike nazo. Na nikwambie darsa hili ni darsa tamu sana, mimi binafsi nimelipenda mno. Tunakwenda katika mustadhi'u li dhati na mustadhi'u li ghairi. Kwa hiyo tunaipata kwamba nasi ni mustadhi'u li ghairi na fataha ni mustadhi'u li dhati.
Linafsi.
Naona bila shaka tutaona mambo makubwa ambayo yanapatikana. Sasa ujue namna ya kuzichezesha hapo, ujue baina ya nasi na fataha zinafanya vipi kazi. Hapo ndipo kwenye siri. Wangapi wanasoma dua kabla kulala, wanasoma kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaq, watu wanasoma ayatul kursi, lakini bado watu wanawangiwa, wanafanyiwa uchawi, wanachezewa usiku na wanasoma hizo sura.
Ayatul Kursi, Suratu Yasin
Vipi inakuwa? Maana yake sura hazina uwezo. Qur'ani ni ya uongo, haina uwezo? Hapana, Qur'ani ni ya kweli na zina uwezo kweli, lakini unayo bunduki, isipokuwa hujui namna ya kuitumia.
ya kuitumia
Namna ya kuitumia ndio maarifa kama haya. Nikwambie, tukutane tena katika episode namba 3. Episode namba 3 ndio muhimu sana, hiyo itakuja na majibu mengi katika kuhitimisha hili. Sasa vipi unafanya, inakuwaje, kwa mazingira gani, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikusi endelea kutufuatilia sana, na kikubwa ni kuombe sana, jaribu kufanya sadaka na wewe kwa kushare kwa wingi, share kwa watu linki, sambaza linki hizi kwa watu mbalimbali. Fanya hivyo kila wakati, kila aina ya juhudi ambayo utakayoitoa ukasambaza hizi linki zetu, wallahi Mwenyezi Mungu atakuandikia sehemu ya malipo, kwa sababu madalla ala khairi kafailihi.
kafaili.
Mtume ndo kasema hivyo, anayemhamasisha mwenziwe, anayemjuza mwenziwe kunako kheri, naye analipwa mfano wa kheri yule ambaye atakayefanya yule mwenziwe. Kwa hiyo wewe ukiwahamasisha watu 10, watu 20 wakatazama darasa hizi, nawe unapata malipo kila wanapotazama. Kwa hivyo chukua hatua hivyo inshallah.
Naam.
Naam.
Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa niwakumbushe tu ndugu zangu, tunamwombea dua sana ndugu yetu Bwana Musa ambaye ametupa sadaka ya kamera ambayo alhamdulillahi rabbil alamin ndio hii kwa leo ipo inafanya kazi kwa ajili ya kujuza hali hizo. Kwa hiyo Allah ampe kheri nyingi na baraka tele, lakini kadhalika hichi alichotoa Allah amuunganishie pale maradufu zaidi. Nawe pia kama unaweza kulifanya kama hili au jingine, milango iko wazi, kwa sababu tunaandaa studio maalum na Allah yu tayari kutufanyia makubwa, kwa sababu wewe utakuwa umeshiriki katika kheri kubwa biidhnillahi alkarim.
Taban, hiyo ndio taarifa njema. Bila shaka nawe uko tayari unasema na mimi sikubali, nami nitafanya kila aina ya juhudi mpaka nami niweze kushiriki kheri hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.